Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetufia pale msalabani, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu tena katika mafundisho yetu haya ambayo tumeendelea kujifunza, na tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi, na kanuni tunayojifunza sasa hivi ni tumaini katika Bwana ama tumaini katika Kristo ama kumtumaini Bwana. Na leo hii ni sehemu yetu ya 10. Maana yake tumeshajifunza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 9. Leo ni sehemu yetu ya 10. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa akitufundisha hatua kwa hatua taratibu, na sasa tumefika sehemu ya 10. Basi kabla hatujaanza, hebu tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Bwana na Mwokozi wetu, wewe uliye kimbilio na msaada wetu, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya wakati huu tena uliotupa wa kuendelea kujifunza mafundisho haya. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya sehemu hii ya 10. Umeendelea kutufundisha hatua kwa hatua. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume watakaokuwa wakisikiliza na kufuatilia mafundisho haya. E Bwana, fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani tukapate kuona na kusikia kutoka kwako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninatiisha kila nafsi na kila roho, e Bwana, zikapate kukutii wewe na kulisikia neno lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ukatufundishe wewe mwenyewe. Mungu Roho Mtakatifu, ukatufundishe wewe mwenyewe, maana kwa nguvu zetu na akili zetu hatuwezi. Asante maana unaenda kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa ya kuendelea kujifunza neno lake takatifu. Na tunajifunza kanuni za maisha ya ushindi, na sasa hivi tunajifunza kanuni inayosema tumaini katika Kristo. Na leo hii ni sehemu ya 10. Tumejifunza sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 9. Sasa katika sehemu ya 9 tulianza kuingia ndani kidogo kuangalia njia zitakazotusaidia ama zinazotusaidia ama zinazoweza kutusaidia kuishi tukiwa tunatumaini ama kubaki tukiwa tunatumaini. Kwa nini tunajifunza hivi? Kwa sababu kama unakumbuka, tulijifunza kutumaini katika Bwana ni hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti, wenye imani katika Bwana, ambaye ana matarajio mema kuhusu mambo yajayo, akimwamini Mungu atafanya sawasawa na alivyokusudia, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa tukasema tunapojifunza kumtumaini Bwana, ziko njia za kutusaidia, ziko njia za kutusaidia ili tuweze kupata kile tunachokitarajia, kwa sababu tumesema kutumaini ni kutarajia. Kwa hiyo ziko njia za kutusaidia kufikia, kupokea kile tunachokitarajia. Na katika sehemu ya 9 tulijifunza njia ya kwanza. Njia ya kwanza tuliyojifunza ni kuwa watakatifu. Kuwa mtakatifu, yani pasipo huo utakatifu haiwezekani. Ukisoma katika Waebrania 12, Waebrania 12 mstari wa 14, tulisoma Waebrania 12 mstari wa 14, na neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Alafu kuna alama ya koma pale. Alafu akasema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu pasipo huo utakatifu. Kwa hiyo tukasema neno hili linatufikirisha kwamba sio tu kipindi kile kijacho, hata sasa haiwezekani kumwona Mungu pasipo huo utakatifu. Na kumbuka, tunaposema kumtumaini Bwana, tunatarajia kutoka kwa Bwana. Tunatamani tumuone Mungu akifanya, tunatamani tumuone Mungu akishindana na watesi wetu, tunatamani tumuone Mungu akijibu mahitaji yetu, akituvusha kwenye jambo fulani. Tunatamani tumuone Mungu. Sasa sikiliza, mtu wa Mungu, pasipo huo utakatifu haiwezekani kumwona Mungu. Kwa hiyo ili umuone Mungu lazima uwe mtakatifu. Ili upate majibu unayotarajia lazima uwe mtakatifu. Hiyo ilikuwa ni njia yetu ya kwanza. Sasa andika njia ya pili. Njia ya pili ambayo hii ya kwanza sasa inatupeleka kwenye hiyo ya pili. Njia ya pili muhimu sana, andika njia ya pili, kumcha Mungu ama kumcha Bwana. Tumesema njia ya kwanza kuwa mtakatifu. Njia ya pili kumcha, andika kumcha Bwana ama kumcha Mungu. Hiyo ni njia ya pili. Na twende taratibu hapa. Fungua Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa kanisa la Korintho, sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: basi wapenzi wangu, Kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Sikiliza kwa makini. Anasema basi wapenzi, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu. Jambo la kwanza, kwa kuwa tuna hizo ahadi za kumwona Mungu katika maisha yetu, kwa kuwa tuna hizo ahadi za Mungu kufanya jambo katika maisha yetu, ahadi zozote zile ambazo utazikumbuka za mbele za Mungu, zozote ambazo unatamani Mungu, anasema ukizikumbuka hizo na ahadi, ukizifahamu hizo ahadi, anasema na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Alafu ona alichosema, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtakatifu lazima umche Bwana. Kumbuka tumesema njia ya kwanza ni kuwa mtakatifu. Sasa haiwezekani kuwa mtakatifu kama haumchi Mungu. Kwa hiyo ni lazima umche Mungu ili uwe mtakatifu. Ndio maana tunasema kumcha Bwana ni njia mojawapo inayoweza kukufanikisha katika kutumaini kwako. Pasipo kumcha Bwana haiwezekani kufanikiwa katika kutumaini kwako. Kwa hiyo ni lazima umche Mungu ili ubaki kuwa mtakatifu, ili Mungu akutane na haja zako. Angalia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia neno la Mungu linasema hivi: na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Mstari wa pili, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zote zinazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako. Alafu akasema hivi, tena siku zako ziongezwe. Muhimu sana. Anazungumza kumcha Bwana. Pale unapomcha Bwana, wafundishe watoto na watoto wako na watoto wa watoto wako, ili siku zako ziongezwe. Kama unatumaini Mungu akuongezee siku zako, mche Bwana. Kama unatumaini Mungu akupiganie katika haja zako, mche yeye. Ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha. Maana pasipo kumcha Bwana haiwezekani, haiwezekani kupata majibu ya yale unayoyatumaini. Hebu ngoja tusogee mbele kidogo, tusogee mbele. Angalia Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 6. Angalia anasema hivi, akawaambia, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kwa hiyo anachosema, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kupata majibu ya haja zako, anasema zishike amri za Bwana, shika maelekezo yake, shika mashauri yake, shika maarifa yake, fuata yale anayokuelekeza ili uweze kumcha. Na utakapomcha Bwana ndipo utakapopata majibu ya maisha yako. Mtu wa Mungu, hakuna jambo lolote la maisha yetu ambalo halipo kwenye neno la Mungu. Chochote unachokitarajia, chochote unachokitumaini Mungu afanye, yamkini ni kazi, yamkini unahitaji afya, pengine unaumwa, jambo lolote unalolihitaji, lolote unalolihitaji, maagizo yake, maelekezo yake yako kwenye neno la Mungu. Anasema ukiyafata hayo maarifa, ukiyafata hayo maelekezo, utakuwa unamcha Mungu, na kwa namna hiyo ni lazima Mungu ataonekana katika maisha yako. Zaburi, fungua Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 166 alafu mpaka mstari wa 168. Zaburi ya 119 mstari wa 166 mpaka mstari wa 168. Kumbuka tunajifunza njia ya pili ya kukusaidia kubaki katika kutumaini. Njia ya pili ya kukusaidia kudumu katika kutumaini. Ili uweze kudumu katika kutumaini kwako, njia ya pili ni kumcha Bwana. Ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 166 hadi mstari wa 168, neno la Mungu linasema hivi: Ee Bwana, nimeungojea wokovu wako. Sikiliza kwa makini anachokisema. Na maagizo yako nimeyatenda.
167, nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nimezipenda mno. 168, nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele yako. Anasema hivi, naungojea wokovu wako. Maana yake ni nini? Anatumaini wokovu wa Bwana. Kumbuka, kutumaini ni ile hali ya nafsi inayotarajia jambo fulani. Sasa anaposema naungojea wokovu wako, anachotufundisha hapa ni nini? Ni kwamba anatarajia wokovu wa Bwana, anausubiria wokovu wa Bwana. Sasa ona vitu alivyovifanya. Amesema hivi, ameyatenda maagizo ya Bwana, nafsi yake imeshika shuhuda za Bwana na kuzipenda. Alafu anasema ameyashika mausia ya Bwana na shuhuda za Bwana. Kwa hiyo ameyatumia haya yote kumkumbusha Bwana kwamba anaungoja wokovu wa Bwana. Na haya yote tumejifunza kwamba ndio msingi wa kumcha Bwana, kwa sababu unaposhika maagizo na maelekezo ya Mungu ndipo unapomcha Bwana. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu kupata haya maarifa. Ukikosa hayo, maana yake hata ibada zako hazina maana mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia wale wanaofuata maagizo na maelekezo yake sawasawa na neno lake. Usipoenda sawasawa na neno lake, usipoenda sawasawa na maagizo yake, wewe haumchi Bwana. Ili uonekane unamcha Bwana mbele za macho ya Bwana, ni lazima ufuate maagizo na maelekezo yake. Na hapa neno la Mungu linatuonyesha wazi kabisa, mwimba Zaburi anamwambia Bwana, ninaungoja wokovu wako. Lakini ametumia msingi gani kumwambia Bwana ninatumaini wokovu wako? Ametumia msingi kwamba ameshika maelekezo ambayo Mungu alimpa, na hayo maelekezo ana ujasiri wa kumwambia Mungu, nimeyashika. Mungu, kutana na haja zangu leo. Bahati mbaya sana katika kanisa la leo tumekuwa wepesi kumkumbusha Mungu ahadi zake, tumekuwa wepesi kumkumbusha Mungu majibu na baraka alizoahidi, lakini tumesahau kushika maagizo na maelekezo yake. Tumekuwa wepesi sana kuomba tena kwa bidii na kwa nguvu, tena kwa sauti kubwa, tena kwa nguvu nyingi, tukilia mbele za Mungu kwamba Mungu uliahidi, Mungu uliahidi. Sikiliza kanuni yake, shika maagizo na maelekezo yake. Ndicho alichokifanya mwimba Zaburi. Anamwambia Mungu, nimeashika maagizo yako, nimeashika maelekezo yake. Maana yake amemcha Bwana. Kwa hiyo anamwambia ninaungojea wokovu wako, akiamini kabisa kwamba kwa sababu ameshika maagizo ya Mungu, lile tumaini lake la wokovu wa Mungu katika maisha yake ataliona. Na ndivyo inavyotupasa sisi leo watu wa Mungu, na ndivyo tunavyohitajika leo. Pasipo hivyo haiwezekani kuona wokovu wa Bwana. Ni lazima tumche Bwana. Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 mstari wa 18 na mstari wa 21. Zaburi ya 33 tuanzie mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Angalia mstari wa 18 unasema hivi. Unasema, tazama jicho la Bwana likwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Subiri kidogo hapa, twende taratibu. Anasema jicho la Bwana liko kwa hao wamchao. Alafu hakuishia hapo, akasema wazingojeao fadhili zake. Anaposema wazingojeao fadhili zake, maana yake nini? Wanaotumaini fadhili za Bwana. Jicho la Bwana liko kwa hao wamchao, lakini hao wamchao wanangojea, wanatarajia fadhili za Bwana. Kwa hiyo, kwa sababu wanamcha Bwana, jicho lake liko juu yao. Maana yake jicho la Bwana haliondoki kwa hao. Ndiyo wako kwenye uhitaji, wanasubiria fadhili za Bwana. Mungu anawatazama wao na atapata majibu. Sikiliza, lililo la msingi pale ni wale wamchao. Wasingemcha Bwana, hata kama wangezitarajia fadhili za Bwana, jicho la Bwana lisingekuwa juu yao. Kwa nini? Kwa sababu anateza, tazama, anasema hivi, tazama jicho la Bwana likwao wamchao. Kwa hiyo kinachofanya jicho la Bwana liwe juu yao ni kwa sababu wanamcha Bwana. Wasingemcha Bwana, jicho la Bwana lisingekuwa juu yao. Sasa hata kama wanatumaini mbele za Mungu, Mungu atafanya. Kwa nini? Kwa sababu jicho la Bwana liko kwao. Kwa nini? Kwa sababu wanamcha Bwana. Sasa angalia mstari wa 19. Anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti, umeona eh? Na huwahuisha wakati wa njaa. Mstari wa 20, nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Mstari wa 21, maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Neno la Mungu ni tamu sana. Neno la Mungu ni tamu sana. Hebu ona alichokisema. Anasema hivi, Yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Maana yake nafsi zao zinaweza zikaelekea mauti. Inawezekana wakawa wametegwa na maadui zao, inawezekana kuna mashambulizi ya kuangamizwa na maadui zao. Anasema hivi, yeye huwaponya na mauti. Maana yake tayari wameshayaelekea mauti, anawaponya kinyume cha hayo mauti. Hajaishia hapo, anasema hivi, na kuwahuisha wakati wa njaa. Muhimu sana kuelewa hili. Maana yake tayari wako kwenye njaa na anawahuisha, tayari wako kwenye uhitaji, anawawezesha. Kinachofanya haya yote ni nini? Angalia ule mstari wa 18, anasema jicho la Bwana liko kwa hao wamchao. Ndio wako kwenye njaa, ndio wako kwenye dhiki, ndio wako kwenye tabu, lakini anawaponya na hiyo dhiki, anawaponya na hiyo njaa. Sikiliza, walikuwa wanatumaini wokovu wa Bwana na Bwana ameahidi kufanya. Kinachosababisha Bwana kuyafanya haya yote, kufungulia majibu wakati wa shida na dhiki, ni kwa sababu walimcha Bwana. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Walipomcha Bwana ndipo Bwana akahusika na maisha yao. Amepambana kinyume na mauti. Sikiliza, hakuna mahali neno la Mungu linatuambia hapa walivunja madhabahu za kuzimu, walivunja roho za mauti, walibomoa roho za mauti. Hakuna neno la Mungu linavyosema hapa. Neno la Mungu linasema kwa sababu walimcha Bwana ndipo Bwana alihusika na maisha yao, alihusika na kuwaponya na mauti. Hawakumkumbusha Bwana kuwaponya na mauti. Walipomcha Bwana Mungu alihusika yeye mwenyewe. Na ndiko tunakokosea watu wa Mungu. Hatumchi Bwana na tunatamani Bwana atuponye na mauti. Ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana kupambana na roho za mauti, kwa sababu iko wazi Mungu ameahidi kuwaponya, ameahidi kuwapigania wamchao. Kwa hiyo kama ninatumaini Bwana aniponye, kama ninatumaini Bwana anipiganie, ili Bwana ahusike katika kunipigania, neno la Mungu linasema nimche Bwana. Ndivyo Zaburi inavyotuambia, mche Bwana. Kwa hiyo unapomcha Bwana ndipo atakapokuponya nafsi yako wewe, kinyume na mauti, kinyume na njaa, kinyume na mashambulizi yote ya adui. Mithali ya 14. Angalia Mithali ya 14 mstari wa 26. Mithali ya 14 mstari wa 26. Mithali 14:26. Neno la Mungu linasema hivi: kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Yule wanaomcha Bwana sio kwake tu, yani hiyo inakuwa ni bima ya maisha hata kwa watoto. Anasema hata watoto wake watakuwa na kimbilio. Kinachofungulia majibu kwa watoto ni kwa sababu wewe umemcha Bwana, ndicho anachosema. Kwa hiyo kumcha Bwana ni tumaini imara. Kwa hiyo unapomcha Bwana tumaini lako linakuwa imara, yaani kutumaini kwako kunakuwa na maana mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapotumaini Bwana anahusika sio na wewe tu, na wale wote wanaokutegemea. Watoto wako watakuwa na kimbilio. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Sasa ngoja nikushirikishe kwa kifupi faida za kumcha Bwana, namna ambavyo zinaweza kukuelekeza katika kutumaini kwako, ama kukusaidia katika kutumaini kwako, kukuwezesha kudumu katika kutumaini kwako. Andika hizi, zitakusaidia. La kwanza, ukimcha Bwana, Bwana atakujulisha agano lake. Kumbuka tunajifunza kumtumaini Bwana kama kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Inawezekana unapita kwenye magumu, unapita kwenye changamoto. Sasa unapomtumaini Bwana, Bwana anafanya. Aha, sasa zipo njia zinazoweza kukutegemeza, zinazoweza kukusaidia kubaki ama kudumu kutumaini. Na njia ya pili tunayojifunza, njia ya kwanza tumesema ni kuwa watakatifu, njia ya pili tunayojifunza ni kumcha Bwana. Sasa ziko faida, ziko faida unapomcha Bwana, ziko faida, na mojawapo ni hii, mojawapo ni hii. Neno la Mungu linatuambia hivi, ukimcha Bwana atakujulisha agano lake. Kwa hiyo andika, Bwana anawajulisha agano lake wamchao. Ukisoma katika Zaburi ya 25 mstari wa 14, Zaburi ya 25 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kwa hiyo kama unatarajia jambo mbele za Mungu, unatarajia kitu fulani mbele za Mungu, maana yake unamtumaini Bwana katika maisha yako. Ukimcha Bwana, neno la Mungu linasema hivi, Bwana atakujulisha siri.
Bwana atakujulisha agano lake. Kwa hiyo wewe utakuwa sio mtu wa kubahatisha. Mungu mwenyewe ndiye atakayesema na wewe kwa habari ya agano lake na wewe, agano lake na kizazi chako, agano lake na huduma aliyokupa. Usipomcha Bwana, hata kama unatumaini mbele za Mungu, hauwezekani kujulishwa hilo agano, kwa sababu anasema anawajulisha wale wamchao. Ndivyo neno la Mungu linavyosema hapa katika Zaburi ya 25 mstari wa 14. Lakini andika jambo lingine, jambo la pili, faida ya pili ukimcha Bwana, faida ya pili, Mithali 14:27. Mithali sura ya 14 mstari wa 27. Mithali 14:27 inasema hivi, angalia, Mithali 14:27 inasema hivi: kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi ya mauti. Kwa hiyo ukisoma huu mstari utaona kabisa faida ya pili, Bwana anawapa uzima wa mchao. Ukimcha Bwana, Bwana anakupa uzima. Inawezekana unatarajia Bwana akuponye udhaifu ulio nao. Inawezekana ni ugonjwa wa muda mrefu. Inawezekana umepita mahali pagumu sana, madaktari wamesema haiwezekani, kila mtu amesema haiwezekani. Inawezekana unapita mahali pagumu sana pa kukatisha nafsi yako, pa kukuangamiza kabisa. Sikiliza neno la Mungu, ukimcha Bwana, Bwana anawapa uzima, uzima katika ulimwengu huu na uzima katika ulimwengu ujao. Wale wa mchao anawapa uzima. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Sasa anaposema tanzi za mauti, anamaanisha mitego ya mauti. Inawezekana kuna mitego umetegewa mbele yako ya kukuangamiza, adui ameweka hiyo mitego. Sikiliza, ukimcha Bwana anakuepusha na hizo tanzi za mauti. Kwa hiyo kama umemtumaini Mungu akuvushe kwenye jambo fulani, ukimcha Bwana anakuepusha na tanzi za mauti. Na ndivyo neno la Mungu linavyotufundisha, mtu wa Mungu. Hebu jifunze leo kumcha Bwana. Fata maelekezo yake, shika maagizo yake, shika neno lake, simama na kusudi lake, ili Bwana akuvushe, akupiganie. Ukimcha Bwana, tumaini lako mbele zake linakuwa dhahiri. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anawapa uzima wa mtumainio, kwa sababu Bwana anawajulisha agano lake wa mtumainio. Hebu ngoja tuishie hapa kwenye hii faida ya pili ya kumcha Bwana kama msingi au kama njia ya kusaidia kudumu katika kutumaini kwako. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kukufungua maarifa ili uweze kumcha yeye. Fata maagizo yake hata kama ni magumu, hata kama hayafuatani na yale uliyoyasikia, hata kama ni kinyume na unachotamani, fata maagizo yake. Ukifata maagizo yake utakuwa unamcha yeye. Ukimcha yeye atakujulisha agano lake, lakini pia atakupa uzima. Mungu akubariki sana. Basi ngoja tuishie hapa, tutaendelea sehemu ya 11. Tuombe. Mungu uliye mtakatifu, asante kwa neno lako, asante kwa maarifa yako, asante kwa namna unavyotufundisha. Tusaidie Bwana kuishi sawasawa na maagizo yako, katika jina lako la takatifu ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, asante kwa kusikiliza. Tutaonana sehemu ya 11. Amen.